Kwa desturi, askari mtiifu anaingia kwenye mapambano akipokea maelekezo au amri kutoka kwa watawala wake, yani kutoka katika nguvu halali inayotambulika. Askari mtiifu imesema. Na askari muasi maana yake atafanya kinyume na amri kutoka kwa watu halali wa kumuongoza. Na mara zote askari mtiifu apenda kwenye mapambano haendi kwa ajili yake binafsi, bali ni kwa ajili ya watu wake ambao ametumwa kuwalinda na kuwasimamia ulinzi na usalama wao. Na ndiyo kinyume chake pia kwa askari asiye mtiifu, anaingia kwenye mapambano kwa ajili ya maslahi yake binafsi, na ndio anaitwa muasi, ama atafanya uasi, atafanya maasi pia. Na wimbo maarufu tumeusikia wote na tunaufahamu, ulitungwa na padri mmoja. Neno lake Bwana Mungu we,
Mapambano, mapambano, silaha ya mapambano dhidi ya Ibilisi, haya ndiyo mapambano dhidi ya muovu.
Sasa sehemu ya mwisho ambayo mjaimba ndio ina umuhimu zaidi kuliko hapo mlipoimba. Kristo ameshinda, Kristo ameshinda mtawala, sivyo? Sisi wote ni askari. Sisi wote tunatumwa kwenda kwenye mapambano. Lakini baba huyu anatukumbusha kwenye mapambano yetu, silaha yetu ni neno la Mungu. Na silaha yetu hiyo neno la Mungu, lengo la hiyo silaha na mapambano yetu ni kulinda utawala wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo tunapigana kwa ajili ya Kristo na wale walio wa Kristo. Ndiyo kwenye somo la kwanza tunasikia wale wazee wanavyowatuma Paulo na wenzao kwenda Antiokia. Wanasema hawa ndio waliohatarisha maisha yao kwa ajili ya Kristo. Msifu Yesu Kristo. Yaani waliojitoa mhanga kupambana si kwa ajili ya manufaa yao, bali kwa ajili ya Kristo. Hawa ni askari halali, ni askari watiifu. Mapambano yao ni mapambano halali kwa sababu sio kwa ajili yao binafsi. Na ndio Bwana wetu Yesu Kristo katika somo la Injili anasema upendo ulio mkubwa zaidi ni kutoa uhai wako kwa ajili ya rafiki zako. Na kwa hao rafiki ndio tunaona nguvu na sura ya Kristo ndani mwao. Changamoto kwetu ni jinsi gani tunatumia hii silaha ya neno la Mungu kupambana kwa ajili ya Kristo aliyemtawala, yeye aliyeshinda. Ni namna gani tunadiriki sisi kutoa sadaka ya maisha yetu kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya watu wa Kristo, wale walio wa Kristo. Tafakari hii imenituma kuwapongeza ninyi wengi kwa jinsi mnavyojitoa kila mara kwa kumtangaza Kristo. Sina mashaka mnasukumwa na upendo wa Mungu utokao na neno la Mwenyezi Mungu. Ni fursa hii pia ya kuwapongeza wale wote ambao sehemu kadha wa kadha ndani ya Kanisa Katoliki wanatolea maisha yao kwa ajili ya kumtangaza Kristo. Tuna viongozi wa vyama vya kitume wanafanya muda wao mwingi sana kama sadaka kwa ajili ya Kristo, sivyo? Wanahatarisha maisha yao. Viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, hawa wengine wanatukanwa, wengine wananyanyaswa, wengine wanasumbuka kwenda huku na kule, wanaacha kupumzika na kutunza miili yao, wanafanya hivyo kwa ajili ya Kristo. Hayo ndio mapambano ya kuhatarisha maisha kwa ajili ya Kristo. Viongozi wa halmashauri, baraza la walei, ngazi zote, Mungu awabariki kwa jinsi wanavyotoa sadaka yao kwa ajili ya Kristo. Hapa pia tuna wakleli, tuna watawa, wawekwa wakfu mbalimbali. Wengi wao wanapambana kutolea maisha yao kwa ajili ya Kristo. Hiyo ndio namna bora ya kumtangaza Kristo, ndio kutangaza pendo la Kristo. Lakini tafakari inatukumbusha tufanye hayo yote kwa ajili ya Kristo. Kila mara tukiweka ubinafsi wetu mbele na Kristo nyuma, tunakosa sifa ya kuwa askari watiifu. Tunakuwa askari waasi. Mungu atusaidie. Mungu awasaidie wote wenye dhamana ndani ya kanisa na Wakristo wote wasitangulize maslahi yao mbele, bali Kristo awe mbele ili wapate sifa ya kuwa askari watiifu. Mwenyezi Mungu abariki nia na sadaka zao.
Mungu na